Ndio biashara. Kwa hiyo Simbilisi mpaka sasa hana chake. Sasa ukimwona bado ni mbishi, ndio ile kauli inakuja kwamba bishana mpaka siku ya kuja kufa. Lakini sasa kama nilivyokueleza pale Benjamin Mkapa juzi juzi hapa, nilikueleza, nilisema nikiwa kama rais wa Wahehe wote Tanzania, nasema Simbilisi marufuku kukanyaga International Airport. Wakitaka kusafiri kwenda Mtwara waenda kakamate vimbinyiko pale Mbagala, waelekee huko Lindi. Wakitaka kwenda Dodoma kakamate vimbinyiko Magufuli bus terminal. Na hisi maneno yangu nikiwa kama rais wa yote Tanzania wameyazingatia, kwa sababu niliwaambia hata meneja wa uwanja, nilimwambia Simbilisi akitua hapa kamata weka ndani. Wakaniuliza kwa nini?
Yaani kwa maana Simba.
Simbilisi hao, Simba yule sasa hivi kashabaki Simbilisi. Kwa sababu unaposema Simba ukimwangalia kwenye logo ile, kabaki bichwa tu Mohamed Kala.
Fika robo finali mzee Mpe heshima.
Logo ya nini? Robo ya nini kwanza?
Robo ya klabu bingwa.
Ndani ya misimu minne wewe nilikuja kumbeba juzi juzi huu, watano huu, kafishia robo finali. Lakini angalia mimi nilivyobeba kombe mara moja nusu finali. Na hapo tayari nishachungulia, nishaona finali hii hapa. Kwa sababu Marumo mimi najua ni sumbui mimi. Nasikia kule kwa kule nasikia kashaporomoka mpaka daraja yuko mabonde kuinama huko. Unaona bana? Sasa nikija kuangalia huko kwenye kombe la shirikisho ndio nasikia anajikokota kokota na toroli, nasikia sijui ana perform sijui. Na sisi tunapenda sana mtu akiwa na perform ili tukija tukimdufua wasije kasema Yanga akakabidhiwa kibonde. Sisi tunataka aje huyo Marumo akiwa vizuri, akiwa amemea, akiwa na akili zake timamu, ili tukija tukimpelekea lile pila letu la palakatakatumba aka pila kifurufumbe, ili watu wengine wasibaki tena kuongea. Maana Simbilisi mpaka sasa hivi na hisi wenyewe mashahidi hawaongei tena, wamekaa kimya. Unaona? Sasa hivi
Hata wanaongea bado kuna Azam bana mzee Utopolo bana. Bado ipo.
Sasa kwenye Azam Federation sasa nikikumbuka, ndio maana nasema kwamba malaria mbaya na ule wako malaria kukamate kichwani. Wakati nimetolewa mimi kwenye kombe la klabu bingwa kule, nilipodondokea kwenye shirikisho, hao watoto wa Mudi wakasema kwamba Yanga imefeli kwenye kombe la umuhimu, amedondokea kwenye kombe la Luza.
Dhidi
Si ndio hiyo Azam Federation? Sasa tumuulize sasa yeye siku ya Jumapili dhidi ya Azam FC kule ambao wanakutana mtoto bi mkubwa na mdogo, pipo na mfuniko, mtoto wa nini wanasema yani shamba la bwana hili mbuzi bwana hili. Anagombea nini kule? Si ndio kombe hili? Sasa kama yeye analizarau kombe hili, sasa na sisi tunarudishia jibu hili hapa kwamba yeye mimi si nimefeli kule klabu bingwa, ndio kwenye ile ligi ambayo nimebeba mimi, nimekuja kudondokea kwenye Azam Federation huko shirikisho. Sasa na yeye tunamrudishia jibu hili hapa kwamba na yeye kachemuka kubeba kombe la ligi, mwisho wa siku sasa anang'ang'ana kwenye kombe la Luza. Ndio hiyo ndio jibu sahihi.
Sasa mzee Utopolo akifaulu kule mnaenda kukutana kule Tanga. Sawa, na nyinyi mkifaulu dhidi ya ndugu zenu kama Singida. Ile dabi
Naota mimi Kibu Dennis mimi mbovu yule ananifungaje mimi Kibu Dennis?
unaota nini? Magoli yale.
Yule nani yule nani yule nani yule alinifunga mimi nani yule nani yule Enonga. Najiuliza jamani, Enonga mimi nifungaje jamani? Na ndio maana ile mechi ya tarehe 16 ilivyoisha baba sikulala mimi.
Uliona ulikimbia?
Nilienda nikakamata kimbinyiko Magufuli bus terminal pale, nikaondoka zangu Iringa. Naenda kuchungulia magoli ya Enonga, naenda kuchungulia goli la Kibu Dennis. Kibu Dennis mbovu ananifungaje mimi?
Mafundi.
Kuja kuchungulia hivi. Ala la la, goli la Kinyemba la uchawi. Ndio maana babu yangu kule Iringa kule kanaambia rudi dele, na akasema rudi, akasema rudi.
Diarra alikuwa aone pale.
Nasema
Diarra alikuwa aone ile goli. Bonge la goli.
nani kafunga goli?
Kibu Dennis.
Kibu Dennis.
Drogba. Mwite Drogba.
Sasa Drogba tu. Hata kule kwa tumajua kuna mtu anaitwa Drogba. Sasa Simbilisi kwa taarifa. Nasema yani namtamani yule kafanya makosa makubwa sana kumkaba muuza visu. Kafanya makosa makubwa sana kumkaba muuza visu. Unajua wakati mimi nacheza naye pale, mimi nilikuwa nawaza kwenda kuingia nusu finali. Kumbe zangu ile linawaza kuchukua pointi 3 ambazo zina faida kwake. Sasa liulizeni, limechukua pointi 3. Je, faida ni nini? Baba kapanda mazao wamekula nyani yote. Kwa hiyo sasa Simbilisi siku ya finali, mimi naomba, namuomba, yani namtamani mimi hata sasa hivi.
Namtamani. Unamwombea ashinde dhidi ya Azam.
Yani mimi namuomba Azam tena kwa heshima na tazima. Mimi nikiwa kama rais wa Wahehe wote Tanzania, nikiwa pande za Majohe kule, namuomba Azam siku ya Jumapili, naomba jitoe mapema wasiende hata kwenye mikwaju ya penalti.
Unamnaye.
Namtamani, nataka nikamuulize Kibu Dennis yale magoli alionifunga.
Kibu Dennis fundi yule.
Ni fundi wa nguo, fundi wa nini?
Chini ya kocha Brazil Robertinho.
Nimesema sio Robertinho, anaitwa aitwa Robertinho, anaitwa Robati.
Robertinho, ngoja mzee wa Utopolo kwanza. Robertinho unamjua? Robertinho.
Anaitwa Robati.
Mzee wa pira samba roketo.
Nimesema Samba Loketo, mimi nasema tarehe 16. Nasema mimi nilikuwa na mawazo yangu Kwenda kuingia nusu finali na mwisho wa siku nimeingia kwa sababu kwenye ligi huko nilijua ile toto ile yote niliacha lina furahi.
Mlisema kombe la loser lile lakini mkumbuke.
Kombe la Luza lipi hilo?
Si ndugu yenu alisema lile.
Ili la shirikisho baba, lakini kwenye kombe la hilo kombe la Luza nani anaiheshimisha nchi sasa hivi?
Shirikisho.
Bendera ipo mikononi mwa nani?
Mmebaki nyie tu.
Hebu angalia international, na ndio maana hata leo meneja wa uwanja alikuwa anaangalia. Nikiona nguo nyekundu jela. Na ndio maana Simbilisa hawezi kuja hapa. Sasa hivi Simbilisa akitaka kwenda Dodoma, hadhi yake Magufuli basi terminal anashindana na nyoka anatambaa chini sasa hivi. Anatambaa chini huko.
Na ile basi lao Mtwara ile.
Lakini nimesema hivi sasa hivi wanapanda vimbinyiko. Hata juzi nilikuwepo Mbagala nimeona wanapepea na kimbinyiko wanaenda Mtwara huko.
Si mazoezi bana.
Nikasema huko ndo mazoezi. Angalia alivyocheza chupili chupili chupu chupu adundo. Yani sasa hivi ukitaka kujua mbovu. Juzi amekutana na mtoto wake ile Namungo, shamba la Bwana Mboza, lakini kambania kule. Sare.
Sema Onyango mnamuogopa?
Nikaona muuliza na baba Onyango.
Beki.
Ndio maana nimesema, ndio maana ukinisikiliza kauli yangu, nimekuambia kwa heshima na taadhima.
Mtu chuma, mtu nusu.
Naomba siku ya Jumapili Azamu, najua wale watakutana shamba la Bwana Mboza bana. Naomba Azamu ajitoe mapema, alafu tukutane pale Tanga, twende tukaulizane alinifungaje zile goli. Nimuulize zile goli alizonifunga hivi kwa uwezo wake binafsi au alitumia kinyemba.
Kwa screen protector na mwanza kipindi.
Nasema hivi ndugu yangu, yani yule mimi namtamani yule yake Mungu. Mimi nilimwacha furahi furahi kwenye pointi tatu, lakini kwenye kubeba kombe la Golden Leaf, haki ya Mungu abebi walai. Nasema na ndio maana sasa hivi unaona sasa hivi wananchi wote sasa hivi. Yeye mtu wa Dodoma tunaenda Kibaha, Dodoma, Tanga sasa hivi ile tunakuja uwanja ndege. Lakini wale wenzetu hata kama anaenda Mbeya sasa hivi anapanda vimbinyiko kule. Sasa huo ndio tofauti kati ya watoto wa Mudi na sisi mabingwa watarajiwa wa kombe la ligi kuu, wa kombe la FA, nenda na mdufua Tanga pale achomoki si huma kwenye kombe. Ndio maana hata mwe hapa amekuimbia mpaka nyimbo na hata mjuzi nilikuwa naimba nyimbo ke na Yanga tuingile tinome tinome na Mayele tuingile tinome.
Mpaka na kie kabisa si. Sawa.
Baba tunajinoma sasa hivi. Yaani tunajinoma. Yaani sasa hivi
Mzee Utopolo, unakumbuka ile lete mzungu?
na leta sasa hivi lete Mgunda, lete Robati.
Sema fanya hivi, mpe maua yake nani Mgunda.
Lete maua ya nini? Maua ya nini? Ya kufa.
Mwamba yule.
Mwamba kutoka wapi?
Mwamba kutoka Tanga yule.
Labda au mwamba labda matope. Nasema Mgunda tunakwenda Tanga pale kwenye nyumbani kwake.
Kwake kule.
Mimi najua mkoa wa Tanga.
Ngome yake.
Mkoa wa Tanga najua mashabiki wa Simba wako wengi wengi, watoto wa Mudi wale wako wengi wengi. Kwa hiyo mimi fainali hii na simtaki Azamu, namtaka Simbilisi. Twende tuka alifanya makosa kumukaba muuza visu, na ndio maana ukinisikiliza kauli yangu nasema kwamba ukimkaba muuza visu, angalia pita pita zako. Usije ukashangaa umepita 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 kuja kuchomokea mlangoni kwa muuza visu. Na ndio maana hata Rivers alinimkaba mimi muuza visu. Kazunguka kazunguka katokea mlangoni kwa muuza visu. Unaona nilichomfanya pale. Sasa hata huyu mtoto wa Mudi, naomba hiyo fainali namtamani iwe mchana, iwe usiku, yani iwe mbinguni, iwe ardhini au tukachezee katikati ya mbingu. Haki ya Mungu si huma. Namtamani Simbilisi mimi, haki ya Mungu.
Bana, shukrani sana.
Bwana waambieni marufuku kukanyaga international. Nimeongea na manager hapa. Saa 9 nipo hapa, nimemwambia ukiona nguo nyekundu weka ndani. Kama zamani atakuja kuwatolea mimi.
Rudia hiyo. Ukiona nguo nyekundu waambie, ongea kwa kamera, ongea kwa kamera.
Nikiwa kama rais wa, nasema nikiwa kama rais wa Hehe wote Tanzania, naagiza kwa meneja wa uwanja wa international. Nasema hivi kama rais wa wote, na kwamba meneja wa uwanja wa ndege, ukiona nguo nyekundu tena sasa wale wenye kinguo kila ilichokula Mudi beach, kala kiuno, kala mbavu, kala miguu, kala utumbo, mapupu, bandama, kabaki za bichwa, akiona jezi ile kamata, weka keko, tena asipite hata mahakamani.
Ongea. Miezi mingapi?
Nasema hivi tena siende hata mahakamani, utakuwa usumbufu kwa hakimu, weka nani Ukonga pale. Alafu anipigie simu, rais, wewe watu wako nishawaweka ndani. Sasa mimi uamuzi wangu mimi niwatolee na zamani, kwa sababu ukiangalia jamani, ni mzurulaji. Angalia kwenye ligi kazurula, karudi FA nenda na mdufua pale kwenye kombe lile la klabu bingwa kazurula, angalia limerudi liko hapa hapa. Sasa anakuja uwanja wa ndege kuja kufanya nini? Mwizi yule cha kubanga cha kubanga anasema kamata, weka ndani, meneja wa uwanja, rais wa wewe wote Tanzania. Na ndio maana juzi umeniona na chekeche. Nilikwambia nilichekecha nikachekecha, Mama Samia hata mwenyewe kachekecha kakakuta timu mbovu ya Simbilisi katupa kule. Na ndio maana sasa hivi halipo. Kwa meneja wa uwanja wa ndege, ukiona njano na kijani ipe heshima, ukiona jezi nyekundu kamata, weka hapo nani hapo Ukonga. Alafu marufuku kuja uwanja wa ndege hapa.
Haya bwana mzee.
Poa poa.